Haya, na wewe umefuata nini kwangu asubuhi asubuhi yote hii?
Mama, nadaiwa hela ya ada chuoni na nisipolipa hiyo ada leo sitoruhusiwa kufanya mitihani yangu ya kumaliza chuo inayoanza kesho.
Sasa hiyo mitihani yako mimi inanihusu nini?
Inakuhusu kwa sababu wewe ni mzazi wangu na ni jukumu lako kunisomesha.
Sifanyi kazi ya kumkanda mbwa kizazi mimi. Wewe ni mtoto wa kiume, pambana upate hela zako mwenyewe. Mimi mwenyewe tu nina mahitaji yangu mengi yanayohitaji hela na sina mtu wa kumuomba.
Basi mama, nikopeshe alafu nikipata nitakurudishia.
Sina hela za kukopesha mimi, sio benki. Hebu toka kwanza, unanichelewesha kwenda kwenye shughuli zangu.
Halo.
Halo cha usiku, naomba unikopeshe basi shilingi 600,000 nikamalizia ada chuoni kesho niweze kufanya mitihani.
Kwa kweli mimi sina hiyo pesa kwa sasa, ila kuna kazi hapa ukiweza kuifanya kuna uhakika wa kupata hiyo hela unayoitaka.
Mi niko tayari cha usiku, ni kazi gani hiyo?
Kuna mama huwa anamtafutia vijana kutoka nao kimapenzi kwa muda fulani kulingana na pesa ambayo kijana anahitaji. Kama unataka niambie nimpigie simu tuone kama anaweza kukupa hiyo 600,000 leo.
Lakini si anakubali kutumia kinga wakati wa kujamiiana?
Mimi sijui kuhusu hilo kwa kweli. Hayo ni makubaliano yenu wawili mkiwa chumbani.
Sawa nimekubali, lakini nataka hiyo hela kwanza kabla sijaanza kazi.
Yule mama hana shida, ngoja nimpigie.
Poa.
Helo cha usiku, mbona kimya sana?
Hapana bosi, bado nilikuwa natafuta, ila leo kuna kijana mmoja nimempata, ila anahitaji 600,000.
600,000 sio tatizo, kazi anaiweza vizuri?
Usihofu kuhusu hilo bosi, huyu ni hatari, anapiga kazi kama katumwa na taifa.
Wewe umejuaje?
Alikuwa anatoka na shoga yangu, na shoga yangu ndo alikuwa anamsimulia balaa lake.
Basi mwambie aje, tukutane loji. Mimi niko njiani nakuja, lakini hiyo 600,000 ataitumikia kwa muda wa wiki 2.
Sawa bosi, lakini anataka hela yake keshi kabla hajaanza kazi.
Mwambie aje, ataikuta.
Sawa bosi.
Hawa vijana njaa zitawaua.
Oya, njoo basi hapa Swahili Lodge ninapofanyia kazi sasa hivi. Huyu mama kashakubaliana, lakini kasema hiyo 600,000 utaitumikia kwa muda wa wiki 2.
Na hiyo hela anatoa leo?
Ndiyo.
Poa, nakuja hapo sasa hivi.
We cha usiku, huyu kijana mbona hafiki au kapotea?
Hapana mama, hawezi kupotea, hapa anapafahamu vizuri. Subiri tu anakuja sasa hivi. Bosi, kijana mwenyewe ndio huyu.
Wewe Alex, umefuata nini hapa?
Nimekuja kufanya kazi nipate hela ya ada.